Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo huu salama na tumegawana pointi 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, umeona kabisa timu zote, determination ya timu kweli, unaona hii ni maana halisi ya dabi. Dabi haiwezi kawa na matokeo ya magoli mengi. Hivyo basi napenda kuwashukuru mashabiki na watu wote ambao wamejitokeza, wametupa support. Nimeona chemistry ya timu kama Yanga Princess imeweza kupush kutoka kule ambapo tulipotoka na mpaka sasa hizi tupo. Yote namshukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata.
Swali, Captain.
Bado mnaiona nafasi yenu kwenye kugombania ubingwa? Mmeachwa alama 6 na anayeongoza.
Kama nilivyosema jana, sisi bado hatujakata tamaa katika mbio za kugombania ubingwa. Haijalishi tutaachwa pointi ngapi, lakini tutapambana mpaka mwisho ili tupate ubingwa. Ubingwa upo. Mimi nawaahidi washabiki na fans wote ambao wana support Yanga Princess wasikate tamaa. Sisi tunaweza, tunaamua na tunaweza na tunapata matokeo katika mechi zinazokuja. Sisi tuna focus kushinda kwenye mechi nyingine. Hii mechi ya leo tumemaliza, tuna focus kwenye mechi nyingine. Tunaamini tutapata matokeo na tutakuwa bingwa. Sijakata tamaa bado.
Swali lingine?
Wakati umetoka Iringa, mlikuwa hamkucheza vizuri Iringa na mkutoka na matokeo mazuri. Wakati mnakuja kwenye hii game, mlijipanga vipi na mliona mnaweza?
Mzee wa Mikito Nunu.